Haya, patanisho. Jambo, mimi naitwa Nancy Emma Tome, miaka 38, kutoka Bumula, Bungoma County. Ningeomba mnipatanishe na bwanangu anaitwa Silas Ahonya, yuko na miaka 40. Tumekuwa kwa ndoa for 16 years. Wow, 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 this is nice. Na tuko na watoto watano. Tulikosana na bwana yangu siku 5 zilizopita. Shida ilitokea wakati ambapo nilienda matanga na bwana alipojaribu kunipigia simu alipata mtoto ndiye alichukua simu na akaanza ugomvi. Hata mimi ningeanza ugomvi jamani. Umeenda matanga alafu sikupati na kupigia simu alafu mtoto ndio achukua. Hiyo inapatianga wanaume pressure kusema tu kweli. Kwa hivyo wacha tumpigie Bi Nancy tusikie mambo ambayo yalitokea, alafu ndio tuweze kuona kama watapatana na mume wake. Nancy, Nancy, habari ya asubuhi.
Hello.
Bi Nancy, habari ya asubuhi.
Ah, nzuri.
Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ah,
Naona umetuma ujumbe kwamba mlikosana na mzee juzi.
nilikosana na yeye siku 5 zimepita.
Nini ilifanyika?
Mimi nilienda matanga na niko na simu mbili kwa jirani yangu hapa chini tu karibu stesheni. Sasa wakati nilienda matanga na nikaacha mtoto mdogo na nikaacha simu, nikaambia msichana, wakati mtoto akianza kulia walikuwa naleta mwili ndio kesho yake wasike. Sasa nikasema mtoto akilia ukiflash nitajua mtoto ameanza kulia, na nikamwachia mtoto na nikaenda na simu ingine. Sasa wakati alinitafuta kwa simu akapata ni mtoto ako na simu. Sasa baadaye akaanza kelele kukombanisha mtoto, mama yake anasururia huku, wewe unaenda kusururia huku, kwa nini unaachiwa simu wakati napika simu iko pisi, unaongea na nani? Akaanza kukombanisha mtoto, unaongea na nani kwa simu, umeanza njia yenye sio mzuri. Sasa wakati nitoka kwa matanga nikapata mtoto kweli aka analia kulia.
Huyo mtoto ana miaka mingapi?
Huyu msichana mwenye amefanya mtihani last year huyu wa mwaka huu
Ana miaka mingapi?
ako na miaka 15 na ni msichana.
Sasa ye ndio uliwachia simu.
Na ni msichana.
Okay, aha.
Lakini yenyewe nilitaka kuambia kwa sababu yeye pia amekaa muda mwingi sana huko Nairobi.
Nani amekaa muda mwingi?
Bwanangu.
Oh, bwanako. Sasa wewe hii matanga ulipoenda, kwa nini haukumwambia bwanako pia kutafute kwa simu nyingine?
Nilimwambia niko naenda matanga, nilielezea tu yeye kwa simu. Nikamwambia niko naenda matanga, lakini kosa yenye nilifanya si kumwambia niko naacha simu ingine ndogo kwa nyumba.
Na hii time alipiga ilikuwa ni usiku ama ni mchana?
Ilikuwa jioni, masaa jioni kitu saa 9 saa 10 hivi. Lakini hata matanga yenyewe si kukaa huko sana kwa sababu nilijua nimeacha mtoto nyumbani.
Kwa hivyo ulirudi saa ngapi?
Nilirudi tu hiyo saa 11.
Alafu mkaongea na mzee baada ya hapo?
Wakati alinipigia simu, wakati nilifika kwa nyumba nilipata kama mtoto analia, huyu msichana mwenye nimeachia mtoto analia, anasema baba amemkombanisha. Nikajaribu kumtafuta kwa simu by the way, lakini hakushika simu yangu. Sasa ndio baadaye mwenyewe akanitafuta akanipata. Kwanza kuongea naye namuuliza ni kwa nini sasa unaambia mtoto mdogo mambo kama haya ya wanaume na mtoto hajui chochote, na ni mtoto mwenye inafaa aende shule, aende form 1. Ni mtoto mdogo mwenye hata hajui chochote, lakini anasema mama yake anasurura, anaenda kusurura kutafuta wanaume, wewe pia umekuachia simu unatafuta wanaume. Sasa hiyo jambo ilikera mtoto sana na ilinikera na mimi nikaanza kukaa mkali kwake. Sasa akakataa kushika simu yangu, siku hizi anipigie simu, ananiambia juzi akatuma message 3, eti message ya kwanza alituma eti mimi niende huko, niende hospitali, ako hospitali na ako hali mbaya. Na wakati niliongea na yeye kwa simu nikiwa mkali, nikimwambia wewe ukitaka kuongea na mimi ongeanga na kama mwenye unaongea na pipi yako. Usiongeenge na mimi ni kama unaongea na mtoto mdogo. Mimi ni pipi yako. Natofautisha kati ya mimi na mtoto yako.
Kwani alikuwa anakuongelesha vipi?
Mambo ya yani wakati anakombanisha mimi, yale maneno yenye ananiambia mimi ni yale yenye anaambia mtoto yake.
Ah.
Sasa na mtoto ati mtoto anaenda kusurura akitafuta wanaume. Ati mimi huku pia natoka naenda kutafuta wanaume. Na imagine nimekaa kwa boma mwaka mmoja na miezi 6 bila yeye kukanyaka huku nyumbani. Hata nimejenga nyumba akituma.
Mwaka moja na miezi 6.
Na miezi 6 hajakanyaka nyumbani. Hata tangu nijifungue mtoto last year mwezi wa 8 hajakanyaka nyumbani, hajaiona mtoto mwenyewe. Aliniacha na mimba miezi 2.
Eish.
Mwanaume hajai kanyaka nyumbani. Nimekuwa na watoto wawili juzi, mwenye huyu mdogo anafuata, wakaisha damu kwa mwili. Nikashughulika, ingawa walikuwa wananitumia kitu kidogo kidogo, nikashughulika, wakawatibu, ndio hao wamepona, wanaenda shule sasa. Mimi mwenyewe vile naongea hivi, mguu iko na shida, mguu imefurafura, inatakana nitibiwe. Alafu tena mtoto mwenye niko naye mwenye huyu anafuata amefura upande mwingine karibu na uzazi hivi, inatakana aende hospitali, sina pesa, inatakana akuje nyumbani.
Aya, aya. Hiyo tosha. Hiyo sasa tosha. Madam, tosha, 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 tosha.
Alafu
Aya, sasa mzee apigi simu ama amzungumzi kwa njia nzuri ama ulikuwa unatakaje?
Mimi nilitaka tuelewane, akuje nyumbani,
Okay.
alafu akikuja nyumbani tujue vile tunaweza peleka huyu mtoto mwenye amefura karibu na usasi hapa kando, tujue vile
Okay, sawa sawa. Aya, kwa hivyo amzungumzi vizuri na mzee wako kwa sasa.
atuongei na yeye saa anipigie simu.
Aya, aya, tosha, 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 tosha. Wacha tumtafute. Usikate simu, baada ya dakika 2 tunatafuta huyo mzee wako, sawa?
Haya.
Aya, usikate simu tafadhali. Saa 2 na dakika 49, kipindi kikiwa ni Gidi na Ghost. Asubuhi umesikia tumezungumza na Binansi. Anataka kumtafuta Bwana Silas Ahonya, mume wake. Binansi, bado uko kwa line eh? Na tafadhali usiongee maneno mengi hata mkianza kuongea na mzee, sawa eh?
Haya.
Haya, do manake ameongea mpaka kaanza kuzungumza wanakuku ngapi nini, mambo mengi.
Please enter your complete PIN number.
16 years kwa ndoa. Na Ahonya hajaenda nyumbani 1.5 years. Hajaona hata mtoto wake, jamani, hapana. Hiyo nayo ileti shangwe.
Press star to copy this song as your hello tune.
Bwana Silas.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama.
Unajisikia vizuri? Mbona sikupati vizuri? Simu yako ina nini Bwana Silas?
Hebu wacha nitoke kwa kelele kwenye mlango nje. Kutoka hapa kidogo nitoke.
Ati?
Niko kwa kelele, wacha nitoke nje.
Toka nje, toka nje tuzungumze vizuri.
Haya.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amesema sijui yuko wapi. Hebu acha tumpigie tena. Amesema sijui nimesikia ni kama niko kwa matri, wacha nitoke nje, sikuelewa, lakini wacha tumjaribu tena. Bwana Silas. Tusikie mambo yatakuwaje.
Please enter.
Haya, acha tuone kama simu itakereza tena, tusikie Bwana Silas.
Press star to copy this song as your hello tune.
Silas, habari gani?
Mzuri sana.
Sasa nakusikia vizuri. Mimi naitwa Jacob Gosmle kutoka Radio Jambo.
Yes.
Na Silas, kuna mke wako anaitwa Bi Nancy, sijui unamjua Nancy Emma.
Atunipigia kutoka wapi?
Nakupigia kutoka Radio Jambo. Sasa hapa Bwana Silas, sisi wana kitengo kinaitwa Patanisho. Sijui kama ushawahi kusikia, ambapo tunaleta wawili ambao wamekosana pamoja waweze kuelewana. Sasa mke wako Bi Nancy anasema alienda kwa matanga juzi juzi, ukampigia simu hukumpata na hukufurahi, kwa hivyo kidogo akasema kwamba ulimgombanisha binti yako na hamjakuwa mkiongea vizuri of late. Sasa anasema angependa kukuomba msamaha. Bi Nancy,
Halo.
ongea na mzee.
Halo Silas. Habari ya wewe?
Yaani umefika kwa hiyo kiwango gani?
Mimi sasa sikutana hatuongei na unajua tu kabisa inatakana hata niende matanga nyumbani.
Hapana, mahali umefikia hapo umefikia wapi?
Sasa mimi ni Kulingana na message zenye ulituma kwa simu ndizo zilifanya mimi nikutafute, sijui kama uko hai ama umekufa.
Sasa wewe fanya hivi.
Walituma message tatu. Walituma message tatu kutoka hospitali, sijui hospitali ya wapi, lakini nilikuwa naambiwa ukuja haraka, mume wako hayuko hali mzuri. Ndio maana nimeingia hapo.
Ila tu umechukua, wewe mwenyewe umejua itagharamia kiasi gani, utachukua muda gani. Silikwambia wachana mimi. Unaniambia maneno gani?
Na uje ngono mweta, unakuja nyumbani ama ukuja? Kwa sababu umekaa muda mwingi bila kukuja nyumbani, ndio maana mimi nimeamua niingie hapo wajaribu kuongea na wewe ili ukuje nyumbani, watoto pia wanakutamani wajue baba ako wapi.
Wakati nitafikiria.
Mwaka mmoja na nusu na miezi 6 kweli yenyewe pipi, nikikaa nyumbani nikijihurumisha nyumbani ni kama mwenye bwana alikufa na wewe huko kweli.
Unajua makosa yako. Unajua makosa yako kama hujui makosa yako. Makosa ni yako.
Makosa gani? Makosa iko wapi sasa? Makosa iko wapi? Labda wewe unaweza jua makosa, lakini mimi sielewi makosa yenye wewe una, yani mambo ya yani maneno yenye unafaa uongee na mimi Silas.
Basi makosa yenye mimi naweza kuona kwa wewe. Ile makosa nimeona kwa wewe siwezi kuweka kwa umma.
Nikuulize tu, sikiza tu.
Ile makosa nimeona naweza kuona kwa wewe, mimi mwenyewe acha nijijazie wakati nitafikiria hata kama ni 2030.
Bwana Silas.
Sikiza kwanza nikwambie.
Nancy, hebu ngoja kidogo.
We
Bwana Silas, huu ni mke wako, si ndio?
Yes.
Na mmeoana miaka 16. Sasa ndugu yangu Silas, mtoto mpaka amejifungua hujawahi kwenda kuona mtoto, ni kwa sababu gani? Na huyu ni mke wako, mnafaa kuwa mnapendana.
Kuna shida mwenyewe anajua. Unajua kuna mambo zingine hatufai kuongea hata kwa redio hivi ama hata hatufai kuongea mbele ya watu. Kuna mambo zingine kama mwanamume unajichasia tu unawacha tu unasema waje mimi mwenyewe nitamaliza, kama ni suspension yenye nimempea nitamaliza nitamrudia.
Suspension.
Nilimpea unajua hiyo sasa hiyo ni ruhusa yangu.
Eh?
Ama akiona ni vigumu a break contract.
Eh. Yaani wewe umempatia mke wako suspension bwana Silas.
I think mpaka 2030 ndiye anione ama mimi nimuone.
Sasa na mtoto amezaliwa mpaka hujaenda kumuona ndugu yangu Silas, inakuwaje?
Huyo mtoto Mungu ndiye amemleta, na Mungu ndiye atamuweka, na Mungu atamlinda.
Salala. Sasa si Binansi anakutamani amani, umekaa mwaka mmoja na nusu hujaenda nyumbani ndugu yangu.
Kitu yote nikwambia, hata kuna watu wanaendanga hata miaka 20. Kuna watu wanaenda mpaka miaka 20, lakini as long as penye huko kwa mzima na penye wako kwa wazima.
Manake mke wako anasema alipata messages wewe unaumwa, sasa akakuwa na wasiwasi atakutoa wapi?
Mimi ni kumkweli hata wewe anaweza kuongea hivi nimalize na nikufe.
Ati?
Naweza kuongea hivi hapo takumaliza alafu hata nikufe. Juu kuna vitu vingine unajua, acha nikwambie kiti, wewe ni kiti.
Baada mimi ni ghost.
Kuna vitu vingine sometimes mwanamke anafaa understand. Sio mwanamume, unajua kitambo mwanamume akuoe anakuanga ame understand ndio akutoe kwenu akulete kwa si ndio?
Kwake.
Lakini kuna vitu vingine mwanamke akifanya akitumia force fulani unamupa wakati aone hiyo force itamuweka wapi na itamfikisha wapi.
Kwa hivyo nikikupata Bwana Silas, mwanamke bibi yako kuna kitu amekuudhi nacho. Ni nini amekuudhi mpaka uwezi enda nyumbani kwa mwaka moja na nusu? Amekuudhi kiasi gani?
Anajua bidhaa fika hapo angesema. Sasa hakuna kitu mimi naweza kusema yale yeye mwenyewe angesema.
Nancy. Okay, ngoja kidogo.
Kama mimi mwenyewe ningejileta kwa station ningesema, lakini yeye vile amekuja basi yeye kama alikuja kunifungulia mashtaka angesoma mashtaka yangu.
Aseme. Haya, wacha nimuulize Binansi.
Hello.
Kwani umemfanyia bwanako nini ambaye hataki atakuja nyumbani?
Hakuna kitu nimemfanyia. Imagine yeye anakaa Nairobi. Nilimwambia bana, wacha tujenge nyumba kwa sababu mtoto hivi karibuni anaingia kidato cha kwanza. Sasa wacha tung'ang'ane tujenge nyumba kwanza ndio tujue maisha ingine. Akaelewa tu, akaanza kutuma pesa, nikaanza nyumba, nikaanza kujenga, akituma pesa, nikamaliza nyumba. Ndio hii nikamaliza nyumba, nikamwambia bana, nyumba nimemaliza, naona niko mjamzito. Sasa mabati yenye tumejengea hii haitoshi, nataka sasa wang'oe hii ingine waongezee hii ili sasa tuingize hiyo nyumba kubwa hiyo. Akasema basi Kama ni hivyo, wacha nitume mandugu zangu wakuja wang'oe hiyo nyumba wapate, waongezee hiyo mupya, alafu tumalize nyumba.
Mm.
Nikafanya vile ameniambia.
Mhm.
Sasa wakati kumaliza nyumba hiyo yenye imepaki mpaki ukuta peke yake.
Mm. Mm.
Imagine nikalala kwa nyumba siku 3 yenye haina mabati na mvua inanyesha na watoto. Nikasema kwa kulingana na kimila ya Bukusu, huwezi ingiza nyumba peke yako.
Mm. Mm.
Lazima mwanaume afanye nini? Akuje nyumbani ndio muingize nyumba.
Mhm.
Mimi nikajaribu nikapata mama mkwe, kwa sababu tumehama kwa boma, tumenunua tu shamba mahali kwingine na ni mbali kiasi.
Aya, sasa wacha hebu ongea na bwanako mwatakaje sasa? Ongea na Silas.
Ilikuwa last year mwezi wa 4.
Ongea na Silas sasa, yuko kwa line. Nimalize hii patanisho maana sasa story ni mingi. Ongea na Silas tusikie tumalizie.
Nono Silas yono hecho kwa pamenya khulilondakho to. Khakabe kario ngana wela apangishe lakini semanya ta.
Pale bwana Gidi.
Yes.
Nye nolelawo nase nomalomakho lyosi yosi.
Wewe ni msanii. Mwambie nyamazi nikwambie, kuna vitu unajua alianza maneno na anarukaruka. Wewe ni mzazi.
Ni kweli?
Kuna vyenye unaweza kuona mtoto wako mienendo yake, si ndio?
Ni kweli?
Mpaka wewe mzazi utajaribu kusukuma mtoto hata upe mama yake ripoti yako niko mbali. Kuna mama ako na simu mbili na simu mbili. Nilimwambia wakati mtoto ukiwa labda umeenda shughuli zako, mtoto anatumia simu vibaya.
Vibaya.
Na ni mtoto amefanya mtihani na expect mpeleke shule next month.
Yes.
Mwambie mtoto anatumia advantage za sio na muacha anatumia simu vibaya. Nikijaribu kuambia mke wangu hivyo, ananiambia unataka mtoto nikuachie. Ati mimi nataka mtoto wangu. Mimi nataka mtoto wangu ama yaani yeye ana nini? Si mtoto anamwambia baba amenikombanisha.
Mm.
Sasa anaanza kuniambia ati kama unatakanga mtoto waje nikuachie.
Anakuambia hivyo.
Mwambie hiki kitu ameongea ameshaongea.
Nancy, unasikia vile uliambia mzee?
Sikumwambia hivyo, mimi nilimwambia wache kuambianga mtoto mambo yenye haifai.
Anyway, hii sasa hii kuambia na okay.
Nilimwambia huyu mtoto amefika kwa umri yenye astahili aambiwa anatafuta wanaume. Nilimkataza nikamwambia maneno ingine niambienge mimi mwenyewe kama mzazi.
Haya, sawa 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 Nancy, nimekusikia.
Usiambie mtoto ati anatafuta wanaume.
Silas, uamuzi wako ni vipi sasa? Maanake nataka kumaliza hii patanisho pia time yangu imemalizika.
Uamuzi wangu,
Uamuzi wako ni upi?
yeye ni mke yangu, nilipeleka mahari.
Ehe.
Yeye ni bibi yangu, nilipeleka mahari kwa baba yake.
Yes, eh?
Hata kama nilipeleka kidogo, lakini ilikuwa mahari walipokea.
Ni kweli.
Bibi yangu niko na yeye na watoto watano.
Mhm.
Hapo ni kwake, nilimtoa kwa familia nikamnunulia shamba hapo nikamweka.
Okay.
Hapo ni kwake, akijaribu tu kuruka step moja, hata moja, hata moja, hata moja, hata moja. Namsaidia namtumia kila mwezi namtumianga pesa.
Okay.
Sijamtenga kwa nafasi yoyote ati labda nikatae kumtumia pesa ama nimtese amua aende.
Mhm.
Kwa vile tu uelewa wake.
Pesa sio shida, kukuta nyumbani. Pesa sio shida.
Nyamaza, kama ungekuwa na maneno ungeongea before wanipigie simu. Kama nimemtenga ama niseme simtumii msaidizi, angesema tangu aende aliniacha hapa anisaidiange.
Lakini Silas, hata kama unatuma pesa mwaka mmoja na miezi 6, mke wako anakuhitaji. Kuna mambo ingine si ya pesa, Silas.
Hapana, akuniona ataniona 2030. Hiyo ni amri yangu, ataniona 2030. Kama anaona hiyo ni vigumu, basi achukue next step.
Sasa haja zake za kibinadamu kama mwanamke zitatekelezwa na nani, bwana Silas?
Ajitekeleze, anajitekeleza kama mimi siko.
Sasa na wewe unamwacha vile, itakuwaje Silas bana?
Ninakwambia, unajua kuna tabia zingine mtu anaweza kufanyia mpaka suicide. Unajua kuna vitu unaweza kuvumilia na usipovumilia unaweza kucommit suicide.
Kwa hivyo sasa mke wako angoje mpaka siku ile utarudi.
Mimi kuja kwangu hata siwezi kumwambia, hata naweza ongea hivi na nitoke wakati wote niende nyumbani.
Okay, na kuomba bwana Silas, kama mzee kama mimi, tafadhali mke wako anasononeka, fanya mpango tafadhali uende umuone bwana Silas. Ni sawa? Kwa sababu hata kama umemuoa na kupenda, lakini uko pale ana upweke, anaumia, na ndio kwa sababu anataka at least uende umuone na uone watoto. Ni sawa Silas?
Yeye anajua huko anakujanga huko. Sasa sielewi ni vipi ya sioni mahali atamefinyika ndio aamue kuenda kuingia hapo.
Kwa sababu hajakuona mwaka moja na nusu jamani.
Anakujanga hapa, anajua penye niko.
Anakujanga huko Nairobi, anajua mahali upo.
Anajua mara ngapi akikuja hapa Nairobi.
Alihama ako hello.
Ati alihama.
Machakos hayuko Nairobi kweli.
Sasa tusikumalizia hivi.
Hayuko Nairobi, ako Machakos saa hii, sijui mahali anakaa.
Tusikumalizie wakati wewe kwa kazi yako, mimi kwa kazi yangu, hata wewe kufanya kazi yake.
Eh. Yes. Eh.
Hiyo kipindi put off.
Eh. Put off.
Put off, wewe shughulika na mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. Kama kuna mwingine milango aende kotini, milango ya koti iko wazi.
Haya. Asanteni sana kwa kuzungumza na Radio Jambo.
Jumamosi hii kuanzia.